Nimwite Mheshimiwa, kumbe na kazi hii nayo. Karibu mgeni rasmi Mheshimiwa Abdallah bin Khamisi Ulega, mbunge na waziri wa mifugo.
Naomba nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya sisi waumini, viongozi, vijana wa taifa hili. Ninakupongeza sana shekhe wetu, mufti wetu, mzee wetu na mlezi wetu. Kazi hii unayoifanya mimi inapata mara ya tatu sasa, nani katika mahudhurio ya hadhara hii. Hakika hapa tupo kwenye kiwanda chenye kuwekeza katika watu, na juzi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na mkutano mkubwa sana hapa nyumbani Tanzania uliohudhuriwa na watu wa mataifa mbalimbali, na mkutano ule ukihusu uwekezaji katika rasilimali watu. Na uwekezaji katika rasilimali watu ni jambo kubwa sana, na bila ya kuwekeza kwa watu huwezi kupata matokeo ya jambo lolote lile. Ili uweze kupata matokeo, tena matokeo chanya, ni lazima uwekeze kwa watu, na niseme uende mbele zaidi kuwekeza katika maarifa, na ndiyo kazi unayoifanya wewe mzee hapa, unatutengenezea watu wenye maarifa, mashehe wa baadaye. Hawa bwana wote ndio watakaokuja kuwa mashehe wetu, maimamu wetu, walimu wetu kule baadaye. Kwa hivyo kazi unayoifanya ni kazi kubwa sana, na kwa hakika unatusaidia sisi watu wa serikali. Wewe mzee wetu wa kufanya kazi hii, lakini na walimu wengine wote wa madarasa mbalimbali, kwa sababu hawa kwa kadri ukiwasikiliza si watu wenye uelekeo wa kwenda kuwa watu wa hovyo. Ni matarajio yetu kwa hakika kabisa, hawa ni hazina itakayokwenda kuifaa nchi yetu, itakayokwenda kuifaa dunia. Kwa hivyo nirudie tena kukushukuru na kukupongeza sana kwa kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana mzee, ingawa tunafahamu hii si kazi nyepesi hata kidogo, kwa namna zote, kwa namna za kiufundishaji, kwa namna za kiusimamizi na kwa namna za kiuendeshaji. Si kazi nyepesi hata kidogo. Wote mnaofanya kazi hii tunafahamu ya kwamba mnapata tabu sana, lakini Mwenyezi Mungu ana miujiza yake hivyo hivyo katika hiyo tabu, lakini siku zinakwenda na hatimaye watu wana graduate na wanasimama katika minbari wanasema, na sisi wasikilizaji tunawaelewa na tunapata mafunzo makubwa sana. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Ni ajabu kubwa sana, maana watu wanaokuwepo katika madarasa hizi wanalala, wanapaswa wale, wakati mwingine na wao kwa sababu ni binadamu wanaumwa, kwa hivyo watauguzwa. Kuna madaftari yanahitajika, kuna chaki, kuna peni, bado kuna walimu wenye kufanya ile kazi yenyewe ya kufundisha, na wengi katika wanaokuja unaweza ukakuta shekhe anakabidhiwa tu mufti kwamba bwana, vijana hawa hapa, basi sisi tunataka wasome tu.
Swaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hivyo tunajua kwamba kazi mnayoifanya ni kazi kubwa sana na ni kazi ngumu sana. Tunawapongezeni sana na kuwashukuru kwa kusema kweli. Mheshimiwa Mufti, baada ya kukupongeza kwa kazi hii kubwa mnayoifanya, na ndio maana pamoja na ratiba zetu kuwa ni ngumu, tunapopata amri ya kuja kuungana kwenye mambo ya namna hii, bado tunaona kuwa tunao wajibu kuja kuwaungeni mkono. Tunaposema kwa hali na mali, basi hata tukikosa mali tuwajibike kwenye hali. Ndio maana tunakuja kuwapa nguvu ili na ninyi mujue ya kwamba tunathamini hii kazi mnayoifanya. Na upande wa pili niseme kifupi sana kwa wanafunzi wenzangu ambao leo mpo katika kugraduate, mmepata bahati kubwa sana na mmepata maarifa tayari, alhamdulillah, kwa kiasi chenu. Tunataraji muendelee kwenda kuwa watu wema, muendelee kwenda kujiendeleza na mkawe walimu wazuri kule mtakapokuwa mkielekea. Hizi mambo yamekuwa magumu kidogo, sisi vijana na wengine hata walioaminiwa wanakiuka maadili, haswa wakipata nafasi za kusema, wanawatukana watu, wanawasema watu wakubwa vibaya, na kwa lugha nyepesi niseme wanakosa adabu. Ni matumaini yetu ninyi hamtakwenda kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakosa adabu, hata ikiwa wewe unajua zaidi ya yule mtu aliyekuzidi umri, lakini kujua kwako ama kukosoa kwako kuwe kwa stara. Mheshimiwa Mufti, sisi watu wa siku hizi sio tu katika haya mambo yetu ya kwenu ya kishekhe na kielimu, hata huko kwenye siasa kuna balaa kubwa. Watu wanawatukana wakubwa waliofanya kazi kubwa kwa matusi ya hadharani na hata kuwalaani. Na moja ya nuru ya nchi yetu kuwa na amani na utulivu ni ule utamaduni, mila na desturi ya sisi wadogo kuwaheshimu ninyi wakubwa. Ndio maana nchi inatamalaki katika utulivu, nchi inatamalaki katika amani wakati wote. Lakini ghafla watu wenye kuaminiwa wameanza kutengeneza dalili za chuki na kupanda mbegu za kiburi, dharau na jeuri kwa kuwatukana watu wasiokuwa na vimo vya wao wa kupaswa kuwatukana. Mimi hapa ni waziri, alhamdulillah, lakini waziri wangu hauwezi kunifanya mimi nisiwaheshimu ninyi wazee wangu, haiwezekani. Nikimuona mzee Mtuli anajua huyu ni baba yangu, Nikimuona Sheikh Mahmud najua huyu ni mzee wangu. Kwa hivyo mnayo kazi kubwa sana ambao ninyi ndio walezi katika jamii hii ya kuendelea kuiweka jamii kwenye njia iliyokuwa sahihi. Kinyume na hapo ni kuondoa baraka, ni kuleta balaa, na hii tunayojivuna kila siku, amani na utulivu, ndio mwanzo wa kuwa kwamba watu hawaitaki kuendelea kuiona katika taifa letu. Kwa hivyo niwahusie sana wanafunzi wenzangu, kila jambo lina kimo na hakuna dhambi yoyote wala hukosi chochote wewe ukiheshimu kimo, na si vibaya ukajipa kimo kile cha chini, alafu watu wakakuinua ukapewa kimo cha juu. Mathalan, mimi leo nimeinuka na nimemshukuru Mheshimiwa Mufti hapa, alhamdulillah, mimi nimekuja kama muumini mhudhuriaji maarufu katika hadhara hii ya kielimu, na mimi nipate baraka, lakini ghafla nikainuliwa na nikawa mgeni rasmi. Tumswalie tena Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo ninawahusieni sana, endeleeni kusoma kwa bidii, endeleeni kusoma kwa jitihada, isiwe ndio mwanzo ikawa ndio mwisho, kwamba mmeshapata elimu na sasa mnao uwezo wa kusema maneno kadiri mnavyoweza kuyasema, na mkirudi kule vijijini mkawakuta wazee mkaanza kuwaonesha hawajui kitu chochote. Tafadhalini mwende taratibu huko mtakapokuwa mkienda. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana wazee wangu kwa kunipa nafasi ya kusema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.